Asante sana Baba Askofu kwa siku nyingine nzuri ambayo umenipa nafasi ya kuuliza swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Shalom TV Tanzania, halikadhalika wanaofuatilia ukurasa wako wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook na wasomaji wa gazeti Msema Kweli. Swali la leo linahoji: Askofu, kishindo cha matangazo ya CFAN kimepita na jiji linaonekana kupoa kwa sababu kwa hivi sasa huko mtaani hatusikii tena kishindo cha Injili kama CFAN. Askofu, ninyi watumishi wa Injili mliokuwa mkisimamia mikutano hii, mna mikakati gani ya kuhakikisha moto uliowasha ama ambao umeuwasha hauzimiki tukajikuta tumepoa kabisa kabisa?
Tumefika huko. Yaani huko nje kuko kimya kabisa kweli kweli. Sijui. Kwanza nikuhakikishie kwamba moto haujazimika. Mimi ni mwana mitandao ya kijamii. Ninaona matangazo mengi ya Injili yanayotoka kila siku, mkutano wa Injili mwingine huko Goba hapo. Hapo Goba hapo unaendelea. Kwa hiyo kuna mikutano, yani niseme kuna uamsho wa mikutano ambao naamini kwamba ni hilo la kuendeleza moto uliowashwa na kishindo cha mikutano ya CFAN. Lakini tusitake au tusidai kwamba tutafanya kama CFAN. Kile kishindo cha CFAN kilichokuja ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu akiliamsha kanisa la Tanzania kama lile la Efeso lilivyokuwa limeuacha upendo wake wa kwanza. Na upendo wa kwanza ni kuhubiri Injili na uponyaji kwa wahitaji wa kiafya na mahitaji ya watu mbalimbali. Kwa kusema kweli kwamba katika eneo hilo kanisa la Tanzania, sitaki kusemea nchi nyingine, lakini kanisa la Tanzania ndio nchi pekee ambayo haikupitia lockdown, lakini haikutumia nafasi hiyo kwa ajili ya Injili. Lakini mikutano ya CFAN ndio nasema ni sauti ya Roho Mtakatifu imekuja kuliamsha kanisa la Tanzania. Sasa nisiwasemee wengine, nisemee kwa sababu umeniuliza mimi kama mmoja waliokuwa wanaandaa ile mikutano. Hivi ninapozungumza, kuanzia Jumapili ijayo tarehe 7 tunaanza kampeni ya maombezi maalum ya kumaliza mwaka 2001 ambayo kila Jumapili hapa tutafanya pamoja na neno litakalokuwa linahubiriwa, tutaweka kipaumbele kwa maombezi ya wokovu wa Yesu Kristo unaoambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaposema wokovu wa Yesu Kristo una maana ya package ya vitu vitatu: msamaha wa dhambi, uponyaji wa magonjwa na kufunguliwa katika vifungo vya pepo wachafu. Hiyo ndio package ya wokovu wa Yesu Kristo. Na tutahubiri injili ya Yesu Kristo isiyokuwa na viambatanishi vingine isipokuwa Yesu peke yake ndiye atakayehubiriwa kwa majuma 8 mpaka mwisho wa mwaka. Na sisi tutaweka matangazo makubwa makubwa kama ya CFAN huko mitaani ili watu wajue kuna nini hapo. Haya, asante sana.